Umoja wa Afrika, Kiswahili kimekuwa kikitumika. Kadhalika nyote mpo Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki, sehemu ambapo lugha ya Kiswahili inazungumzwa zaidi kuliko mahali pengine popote duniani. Kwa mantiki hiyo, na katika kuenzi lugha ya Kiswahili, nitatoa hotuba yangu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa wale watakaohitaji kufuatilia hotuba hii kwa lugha nyingine, utaratibu mzuri umewekwa ili kutuwezesha sote kwenda pamoja. Kwa upande wangu, nimefarijika sana kuwa nanyi leo hii, hususani ukizingatia kwamba nami ni mdau wa michezo kwa maana ya kuucheza mpira wa miguu na hata kufundisha. Nimefarijika sana kuwa nanyi hii leo, hususani ukizingatia kwamba nami ni mdau wa michezo kwa maana ya kuucheza mpira wa miguu na hata kufundisha.
Mwambie Colin, mwambie Colin.
Lakini vile vile nimefarijika sana kumwona Mheshimiwa Gianni Infantino, rais wetu wa FIFA, akijumuika nasi kwenye mkutano huu.
Kama mtu mmoja alifungua Focus Media haifiki kuchukua kwa nguvu focus kwa tutachukua hivyo hivyo.
Wote Dr. Motsepe, rais wa CAF, na Rais Infantino, rais wa FIFA, si wageni hapa Tanzania. Ninaamini watafurahia uwepo wao hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kutembelea baadhi ya vivutio vyetu vya utalii vilivyopo ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania. Karibuni sana tena Tanzania. Ninakumbuka Februari mwaka 2018 nilipata bahati ya kushiriki mkutano mkubwa wa FIFA, FIFA Executive Summit, uliofanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na rais wa FIFA, CAF pamoja na marais na makatibu wakuu wa mashirikisho ya mpira wa miguu kutoka nchi zisizopungua 21. Hata hivyo, kwa upande wa CAF ninakiri kuwa huu ni mkutano wa mara yangu ya kwanza kushiriki katika maendeleo ya mchezo wetu wa mpira wa miguu barani Afrika. Mheshimiwa Rais wa CAF na wajumbe wa mkutano mkuu, nyote mtakubaliana nami kwamba Tanzania kupitia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekuwa na mahusiano mazuri sana na CAF pamoja na FIFA. Mahusiano hayo yamekuwa chachu ya kuhamasisha na kuimarisha maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini na ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Ujenzi wa vituo viwili vya michezo nchini chini ya TFF kwenye miji ya Tanga na Dar es Salaam ni kielelezo cha mahusiano mazuri tulionayo. Tunawashukuru sana FIFA kwa uwekezaji huo na kuendelea kutuunga mkono katika kuboresha mchezo huu unaopendwa sana na watu wengi nchini na duniani kote kwa ujumla.
Jana mtu unaona vizuri mimi mwanga sioni.
Ni matarajio yangu kwamba FIFA itaendelea kubuni miradi mingi zaidi kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu
Iko sawa, nahisi kama macho yangu yanapata
Nafikiri iko sawa.
kwa nchi yetu na nchi zote duniani ambazo pia zimekuwa zikikabiliwa na changamoto ya ujenzi wa miundombinu ya michezo.
Nani unapatia focus unabonyezea hapo hapo. Yeah, just okay.
Tanzania kwa upande wake iko tayari kuendelea kuimarisha uhusiano wake na FIFA na wanachama wake wa CAF ikiwemo pia.
Iko clear. Iko clear. You see clarity iko clear.
Mheshimiwa Rais wa CAF na wajumbe mkutano mkuu, binafsi natambua juhudi kubwa zinazofanywa na CAF katika
Imejitahidi. So umeweka auto.
Nimeweka auto.
kuendeleza mpira wa miguu barani Afrika.
Ah, ingekuwa manual hapa ungejaribu kuhifadhi, lakini weka manual.
Ninawapongeza sana CAF kwa kuendelea kusisitiza maendeleo ya mpira wa miguu mwaka huu nchini India sambamba na nchi za Morocco na Nigeria. Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa miongoni mwa viongozi wakuu wachache wa nchi wanawake, amekuwa siku zote akisisitiza kuwa juhudi zaidi zinahitajika barani Afrika katika kuendeleza mpira wa miguu. Kwa kuzingatia hilo, yeye binafsi aliamua na kukubali kuwa mdhamini wa mashindano ya klabu bingwa kwa vilabu vya nchi za Afrika Mashariki na Kati ijulikanayo kama Samia Cup. Kitendo hicho kinaonyesha dhamira ya Mheshimiwa Samia na Tanzania kwa ujumla katika kuunga mkono maendeleo ya mpira wa miguu Afrika na duniani. Mheshimiwa Rais wa CAF na wajumbe wa mkutano huu, sambamba na shughuli za utalii na mandhari nzuri za kipekee zinazopatikana Tanzania, tumeendelea kujivunia hamasa kubwa ya ushabiki wa aina yake uliopo nchini katika mpira wa miguu. Vilabu vyetu vikubwa vitatu vya Simba, Yanga na Azam vimekuwa ni kielelezo cha ukubwa wa soka letu na ushabiki wa aina yake kwa wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Tarehe 6 na tarehe 8 ya mwezi wa 8 ya kila mwaka, na mwaka huu wa 2022 tumeshuhudia vilabu vikubwa nchini vya Yanga na Simba Vikiendesha matamasha makubwa ya soka nchini na ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Tupo kwenye fanya kanini.
Uwanja wa Benjamin Mkapa wenye uwezo wa kubeba mashabiki wasiopungua 60,000 umekuwa miongoni mwa viwanja bora Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kutokana na upenzi na ushabiki mkubwa wa soka nchini, vilabu hivi kila klabu imekuwa na uwezo wa kuujaza uwanja huo. Wametuonyesha hilo wiki hii wakati wa matamasha haya.
Yes, kwa sababu niko mbali sana, kwa nashindwa kumwambia subiri namwambia namuona hapa nikapishana naanza kuniambia nasubiri nasubiri, unafanya nini sasa hapo?
Matukio ya namna hiyo yanatosha kuitambulisha Tanzania kuwa ni moja ya maeneo muhimu sana katika mchezo wa mpira wa miguu katika bara letu la Afrika.
Unafanya
Mheshimiwa Rais wa CAF na wajumbe wa mkutano mkuu, katika kuonyesha hamasa na ushabiki usio wa kifani wa soka hapa nchini, ningetamani tarehe 13 mwezi huu wa 8 mwaka 2022 muwepo hapa nchini Tanzania ili kushuhudia hali inavyokuwa pale miamba hiyo ya soka Simba na Yanga nchini inapokutana katika moja ya mechi kubwa ya watani wa jadi derby na yenye msisimko mkubwa barani Afrika katika mechi ya ngao ya hisani, yani Community Shield, inapokutana miamba hii, uwanja wa Benjamin Mkapa wenye uwezo wa kuchukua watu 60,000, na huwa hautoshi kutokana na idadi ya wapenzi wanaojitokeza kuhudhuria mchezo huo.
unazingua sana. Hivi vigezo muhimu sana.
Hivyo hamtakosea na hamjakosea kuja Tanzania, kwani Tanzania ni nchi ya soka. Mheshimiwa Rais wa CAF na wajumbe wa mkutano mkuu, niwahakikishie kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo imekuwa ni mdau muhimu wa michezo, hususani mpira wa miguu. Mara kadhaa serikali imekuwa tayari kuchangia maendeleo ya mchezo huu na wakati mwingine kukubali kuwa mwenyeji wa mashindano mbalimbali ya kanda pamoja na yale ya bara la Afrika. Mathalan, tumewahi kuandaa na kuwa wenyeji wa mashindano ya vijana wa umri chini ya miaka 17 AFCON mwaka 2019. Mashindano hayo yaliendeshwa kwa weledi mkubwa sana na mashuhuda waliokuwepo kipindi hicho watakubaliana nami kwamba mashindano hayo ni moja kati ya mashindano yaliyokuwa yameandaliwa vizuri sana na kwa ufanisi mkubwa. Lakini vile vile tumeandaa mara nyingi mashindano ya wasichana na wanaume ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, ambayo pia yamekuwa yakichezwa hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Rais wa CAF na wajumbe wa mkutano mkuu, tumeendelea pia kutumia mchezo wa mpira wa miguu kuimarisha masuala ya ujirani mwema na kuimarisha mahusiano yetu na mataifa mbalimbali ya Afrika. Katika kutekeleza hilo, baadhi ya nchi kama vile Burundi, Somalia, Ethiopia, Sudani Kusini na Djibouti ambazo zinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu ya kutokidhi vigezo vya CAF na FIFA zimekuwa zikiitumia Tanzania kama uwanja wa nyumbani. Serikali ya Tanzania pia imekuwa ikitenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali ya michezo nchini. Kwa mfano, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23 serikali imepanga kukarabati kwa viwango vya kisasa viwanja 7 vya mpira wa miguu, viwanja vingine vya kisasa vya michezo ya ndani na maonyesho ya sanaa Sports and Arts Arena, sambamba na kutoa unafuu wa kodi kwa vifaa mbalimbali vya michezo vinavyoingizwa hapa nchini. Mheshimiwa Rais wa CAF na wajumbe wa mkutano mkuu, nihitimishe hotuba yangu kwa kuwakaribisha tena Tanzania na kuwashukuru tena wajumbe wote wa mkutano huu kwa kuja Tanzania. Kipekee ni washukuru sana wajumbe wa kamati yetu ya ndani ya maandalizi chini ya Bwana Leodegar Tenga, mwenyekiti wetu wa Baraza la Michezo la Taifa, ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF, na kwa kufanikisha mkutano huu yeye pamoja na wajumbe wenzake wote kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na taasisi zetu za serikali.
Hapa ni karibuni tunaweza kujifunza.
Mheshimiwa Rais wa CAF na wajumbe wa mkutano mkuu, ni matumaini yangu kuwa baada ya mkutano huu mtatembelea vivutio vyetu kama vile Mlima Kilimanjaro ambao ni mlima mrefu barani Afrika na uko jirani tu hapa kilomita 50. Lakini pia mbuga za wanyama kama vile Serengeti, Mikumi, Tarangire, Selous, Ruaha, lakini tuna kreta Ngorongoro yenye wanyama wengi, na kule Zanzibar nchi ya marashi ya karafuu ina fukwe za bahari ya Hindi nyeupe kabisa na ya kuvutia. Karibuni mje kujionea maajabu. Niwahakikishie tu kwamba serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha katika kipindi chote mtakapokuwa hapa nchini ili muweze kufanikisha malengo ya mkutano huu.
Mwisho niwatakie majadiliano mazuri wakati wote wa mkutano huu. Na baada ya kusema haya, sasa nitamka kuwa mkutano mkuu wa kawaida wa 44 wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF sasa
Nishamtumia message kujaingia kwenye kitu kuna kusema nimtumia message.
umefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Nishikie, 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 nishikie.
Thank you so much, Prime Minister. What happened is, whilst we were sitting, there's a migration of animals as part of the mass migration. So they changed the path because they wanted to be part of the meeting and they interfered with our electricity. But we've moved them back and we will proceed. Just a humble token of to express our gratitude to the people of Tanzania and to our Prime Minister. This is on behalf of the 54 African football nations, and just thank you for hosting us and for the good work that you're doing. Thank you.
Kata. Ah, ushamaliza.